السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
الفصل السادس أحكام تختص بالمرأة في باب أحكام الجنائز. Hizi ni hukmu zinazomuhusu mwanamke katika mlango wa hukmu za janaiz, maiti. Kataba Allahu almauta ala kulli nafsin, Allah amefaradhisha mauti kwa kila nafsi. Wakhtassa huwa subhanahu wa ta'ala bilbaqa, na amejihusu yeye subhanahu wa ta'ala kwa kubakia peke yake, ndiyo yeye hafi. Qala ta'ala, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, utabakia uso wa Mola wako mwenye utukufu na mwenye ukarimu. Wakhtassa janaiza bani adama biahkamin, Allah amehusu majeneza ya wanadamu kwa hukumu nyingi. Yajibu ala alahyai tanfidhuha, ni wajibu kwa walio hai kuzipitisha hukumu hizo. Wa nahnu nadhkuru fi hadha alfasli ma yakhtassu binnisa, anasema Sheikh, sisi tunataja katika fasli hii, mlango huu, yanaohusu wanawake. Minha awalan, yajibu an yatawalla taghsila almar'ati almayyita an-nisa'u, yajibu an yatawalla taghsila almar'ati almayyita an-nisa, ni lazima wasimamie kumuosha mwanamke aliyekufa wanawake. Ni lazima wanawake wasimamie kumuosha maiti huyo mwanamke aliyekufa, lazima aoshwe na wanawake wenzake. Wala yajuzu lirrijali an yaghsiluha, haijuzu kwa wanaume kumuosha mwanamke illa zauji, isipokuwa mume. Fa inna lahu an yaghsila zawjatahu, mume yajuzu kumuosha mke wake, lakini mtu kando haijuzu kumuosha mwanamke. Kwa hiyo mume anaweza kumuosha mke wake, wala raiba fi dhalik, bali ni sunna mke akifa aoshwe na mume wake, mume akifa aoshwe na mke wake. Hii ni sunna. Wayatawalla taghsila arrajuli almayit arrijal, na wasimamie wanaume kumuosha mwanamume aliyekufa. Mwanamume naye haoshwi na mwanamke, anaoshwa na wanaume wenzake. Wala yajuzu linnisai taghsiluhu, haijuzu kwa wanawake kumuosha mwanamume illa zauja, fa inna laha an taghsila zaujaha, isipokuwa mke yeye yajuzu kumuosha mume wake. Lianna Aliyan radhiyallahu anhu ghassala zawjatahu Fatimata binta Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anha. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alimuosha mke wake Fatima mtoto wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anha. Wa Asma bintu Umais radhiyallahu anha ghasalat zawjaha Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Asma binti Umais radhiyallahu anha naye alimuosha mumewe Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa hili jambo linatakiwa lifanyike na ni sunna, ni sunna mke kumuosha mumewe na mume kumuosha mke wake. Jambo hili ni sunna, watu wanatakiwa wayatekeleze. Mtu akifanya sunna hii anapata thawabu kama sunna nyingine. Pili, yustahabu takfinu almar'a fi khamsati athwabin bid, ni sunna kumtia sanda katika sanda mwanamke kwa nguo tano nyeupe. Fi khamsati athwabin bid, kwa nguo tano nyeupe. Izarun tuazzaru bihi, nguo ya chini anaofungwa nayo. Wa khimarun ala rasiha, na mtandio juu ya kichwa chake. Wa qamisun tulbisuhu au talbasuhu, na kanzu anayoivaa. Walifafataini tulafu bihima fauqa dhalik, na nguo mbili ambazo anafungwa nazo juu ya hizo. Lima rawat Laila Thaqafiyya qalat kuntu fi man ghassala Umma Kulthum binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda wafatiha, asema nilikuwa katika waliomuosha Ummu Kulthum binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokufa.
Wa kana awwalu ma atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhiqa thumma ad-dir' thumma al-khimar thumma al-milhafa. Asema ilikuwa ya kwanza aliyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema alhiqa ni hiyo nguo ya juu ambayo aliitoa Mtume afungwe nayo au avalishwe Ummu Kulthum binti yake. Thumma dira, kisha hilo dira, thumma alkhimar, kisha mtandio wa juu, thumma almilhafa, kisha milhafa nguo ya juu ile. Thumma udrijat ba'da dhalika fi thawbi alakhar, kisha akafungwa fungwa baada ya hapo kwa nguo nyingine. Walhiqa yaqulu huwa alizar, alhiqa ni ile nguo ya chini Ile ya kwanza Mtume alitupa alhiqa, yani alizar, nguo ya chini. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, kisha akafungwa fungwa kwa nguo nyingine ya juu. Qala al-Imam ash-Shawkani fi Nail al-Awtar: والحديث يدل على أن المشروع في كفن المرأة أن يكون إزارا ودرعا وخمارا وملحفا ودرجا. Hadithi hii inafahamisha kwamba linalotakiwa kwa mwanamke katika kafani ya mwanamke, sanda ya mwanamke ni kuwa ni izar, nguo hiyo ya chini, wa dir'an na dira, wa khimaran na khimar, ule mtandio wake, wa milhafa na nguo ya juu ile, wa darjan na hiyo nguo ambayo inazungushiwa. Intaha kalamu Ash-Shawkani. Lakini kuna kauli nyingine inayosema kwamba mwanamke ni kama mwanamume, mwanamke ni kama mwanamume, sanda yake ni nguo mbili tu, ni nguo tatu peke yake, nguo tatu peke yake zinazongwa zongwa, yani anafungwa fungwa nayo. Nguo ya kwanza inakuja ya pili, inakuja ya tatu, wote sawa kwa sawa. Tatu. Kwa hiyo masala haya ni khilafia, Masala haya ni khilafia, wengine wasema ndio hizi nguo tano, wengine wasema ni tatu tu kwa wanaume na wanawake. Sheikh Al-Albani fil Ahkam yeye anasema ni tatu tu kwa wanaume na wanawake. Naam, ndio hiyo sunna tatu. Ma yusnau bisha'ri ra'si almar'ati almayita, yanayofanywa kwa nywele za mwanamke aliyekufa. Yuj'alu thalathu dhafair, zinafanywa mikia mitatu. Watulqa khalfaha, halafu inatupwa nyuma yake ile mikia mitatu. Lihadithi Ummi Atiya fi sifati ghusli binti nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi ya Ummi Atiya katika sifa ya kumuosha binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhafarna sha'raha thalathata qurun, tukafunga zile nywele zake kuruni tatu. Wa alqainahu khalfaha, alafu tukazitupa nyuma yake. Kwa hiyo ndiyo sifa ya nywele za mwanamke aliyekufa. Nne, hukmu ittibai nisai liljanaiz, hukmu ya wanawake kufuatia majeneza. An Ummi Atiyata radhiyallahu anha qalat nuhina an ittibai aljanaiz wa lam yu'zam alaina, tumekatazwa kufuata majeneza lakini hatukutiliwa mkazo. Nuhina an ittibai aljanaiz wa lam yu'zam alaina, tumekatazwa kufuata majeneza lakini hatukutiliwa mkazo, tukakatazwa kwa njia ya tahrim. Muttafaqun alayhi. Yaqulu Sheikh, annahyu dhahiru tahrim, makatazo dhahiri yake ni kuharamishwa. Wa qawluha lam yu'zam alaina, maneno ya mama Ummu Atiya kwamba lam yu'zam alaina, hatukutiliwa mkazo katika makatazo hayo. Qala anhu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi majmu'i al-fatawa, qad yakunu muraduha lam yuakkad an-nahyu, yale makatazo hayakusisitizwa, hayakutiliwa mkazo. Wa hadha la yanfi at-tahrim, na hii haikanushi kuharamishwa, haikanushi kuharamishwa. Ni kwamba wameharamishiwa kufuatisha majeneza, lakini hawakutiliwa mkazo tu, lakini tahrim iko pale pale. Waqad takunu hiya dhannat annahu laysa binahi tahrimi, na huwa ikawa Ummu Atiya alidhania kwamba makatazo hayo si makatazo ya kuharamishwa.
Lakini walhujjatu fi qawli nabii saa sallam la fi dhanni ghairihi, hoja ni katika maneno ya Mtume saa sallam, si katika dhana ya mtu mwingine. Kwa hiyo Ummu Atiya hapa alidhania, lakini Mtume amekataza wanawake kufuatisha majeneza, isipokuwa ikiwa hakuna wanaume. Kama hakuna wanaume kabisa, ni mji ambao hauna wanaume kabisa, sasa hapo watampeleka huyo mwanamke mwenzao kwenda kumzika, sababu hakuna wanaume. Tano, tahrimu ziyarati alquburi linnisa, kuharamishwa wanawake kuzuru makaburi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam la'ana zawarati alqubur, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa ma'lumun anna almar'ata idha futiha laha hadha albab akhrajaha ila aljaza wannadbi wanniyaha. Asema Sheikh al-Islam, linalojulikana kwamba mwanamke akifunguliwa mlango huu wa kwenda kuzuru, basi akhrajaha, yani itamtoa kumpeleka kwenye jaza, kulalamika, wanadbi waniyaha, na kuomboleza na kulia, lima fiha min aldhufi wa kathrati aljaza, kwa sababu kwa mwanamke kuna udhaifu na kulalamika sana, wa qillati sabri, na uchache wa subra kwa mwanamke. Wa aidan fa inna dhalika sababun litaadhi almaiti mayiti bibukaiha, na hilo pia ni sababu ya kumuudhi yule maiti kwa kilio chake yule mwanamke. Almayitu kama ilivyokuja katika hadithi yuadhabu almayit bibukai ahlihi lahu, maiti anaadhibiwa kwa kilio cha watu wake wanavyomlilia. Maiti anaadhibiwa kwa kile kilio cha wale jamaa zake, na wanawake ndio wanaolia sana. Wanasema hiyo ni sababu ya kupata maudhi yule maiti kwa kilio chake. Waliftitani rijali bisautiha wa suratiha, pia kuwafitini na kuwatia fitna wanaume kwa sauti yake na sura zake. Kama jaa fi hadithin akhar, fa inna kunna tuftinu alhayya wa tughdhina almayit, kwani nyinyi mnawatia fitna, mnamtia fitna aliye hai na mnamuudhi maiti kwa kile kilio. Kile kilio, kuna baadhi ya wanaume nyoyo zao ni dhaifu, wana maradhi katika nyoyo. Kilio cha mwanamke pia kinambabaisha. Kwa hiyo nyinyi mnafitini aliye hai na mnamuudhi yule maiti. Wa idha kanat ziyaratu nisai lilquburi madhinnatan wa sababan lilumuri almuharrama fi haqqihinna wa haqqi rijal walhikmatu huna ghairu madbuta fa innahu la yumkinu an yuhadda almiqdar alladhi la yufdi ila dhalik. Asema shekhe, ikiwa ile ziara kuzuru wanawake makaburi ni sababu ya mambo yenye kuharamishwa katika haki yao na haki ya wanaume, asema walhikmatu huna ghairu madbuta, hikma hapa haikudhibitiwa, haikujulikana. Lakini fa innahu la yumkinu an yuhadda almiqdar alladhi la yufdi ila dhalik, haiwezekani kuweka kiasi kile ambacho hakipelekei kwenye fitna hizo. Haiwezekani kwamba kuwawekea kiasi ambacho hakitapelekea sababu hiyo ya mambo yenye kuharamishwa. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba hizi ni baadhi ya sababu zilizosababisha kwamba wanawake wasizuru makaburi kwa sababu ya udhaifu wao, vilio kwao viko karibu, kama ile hadithi ya Mtume alivyomuona yule mwanamke juu ya kabri akilia. Mtume akamwambiaje? Inna sabra inda sadamati alula. Mtume akamwambia kwanza usilie, ittaqillaha wasbiri. Mtume akamwambia yule mwanamke ittaqillaha wasbiri, mche Allah na subiri. Alikuwa anamlilia mtoto wake aliyezikwa siku kadhaa juu ya kabri, akawa analia. Kwa Mtume akamwambia ittaqillaha wasbiri, mche Allah na subiri. Kwa hiyo hii ni kuonesha udhaifu wa wanawake, ndipo wakakatazwa kwenda kuzuru makaburi. Wala tamyizu baina naw'in wa naw'in, wala hakuna kupambanua baina ya sampuli fulani na sampuli nyingine, yani sampuli ya kilio na kilio kingine, hakuna tamyizi hiyo. Wa min usuli sharia Ni katika misingi ya sheria, anna alhikmata idha kanat khafiya, kwamba hikma ikiwa imejificha, au ghaira muntashira, au haikuenea ile hikma, ulliqa alhukmu bimadhinnatiha, ile hukmu itafungamanishwa na sababu yake, sababu ya ile fitna, sababu ya ile hikma ya kukatazwa. Wa min usuli sharia, na ni katika misingi ya sheria, anna alhikmata idha kanat khafiya, kwamba ile hikma ikiwa imejificha, au ghaira muntashira, au haikutangaa ile hikma, ulliqa alhukmu bibadhinnatiha, itafungamanishwa ile hukmu na sababu ya hikma hiyo. Fayahrumu hadha albabu saddan lidharia, kwa ni haramu mlango huu wa kuzuru wanawake makaburi kwa kuzuia sababu hizo zinazopelekea kwenye mambo ya haramu, kwa kuzuia sababu hizo zinazopelekea kwenye mambo ya haramu. Kama hurima an-nadharu ila zinati albatina lima fiha min alfitna, kama ilivyoharamishwa kuangalia mapambo ya ndani kwa sababu ndani yake kuna fitna. Wa kama hurima alkhalwa bilajnabiyya, pia kama ilivyoharamishwa mwanamke kukaa faragha au mwanamume kukaa faragha na mwanamke ajnabia. Wa ghaira dhalik, na mengineyo, minan nadhar, katika nadhar imeharamishwa nadhar, kuangaliana imeharamishwa. Kwa sababu gani? Hikma, kwa sababu inapelekea kwenye mambo ya haramu. Kwa hiyo hii nayo inapelekea kwenye mambo ya haramu ambayo ni hiyo jaza na hiyo kuomboleza. Haya ni mambo ya haramu. Kwa hiyo haya yote yanasababishwa na mwanamke kwenda kuzuru makaburi. Yaqul walaysa fi dhalik ay ziyaratiha lilquburi min almaslaha ma yuaridu hadhihi almafsada, na hakuna katika kuzuru makaburi mwanamke maslaha yoyote ambayo yanapinga ufisadi huu. Fa innahu laysa fi dhalika illa duauha lilmayit, yeye hana isipokuwa kumwombea maiti tu dua. Wadhalika mumkinun fi baitiha, na hili linawezekana nyumbani kwake. Intaha min majmui lfatawa. Haya masala haya pia ni khilafia, Masala ya mwanamke kuzuru makaburi pia ni khilafia. Sheikh Al-Albani katika Ahkam ameelezea kwamba inajuzu mwanamke kuzuru kaburi ikiwa ana subra, kama hivyo Mama Aisha radhiallahu anha alizuru kabri ya ndugu yake Abdurrahman ibn Abi Bakar. Zimekuja pia dalili nyingine. Kwa hiyo yajuzu, lakini isiwe tena ni kwa jamaa na kwamba watu sasa wakodishe matatu na hina tena na nini, watu waenda ziara kama wanavyofanya baadhi ya wanaume. Baadhi ya wanaume pia wanafanya hizo ziara za kibid'a na sherehe na magari, wanakwenda kupiga madufu kule. Zile zote ni ziara za muharrama. Kwa hiyo masala haya ni khilafia. Baadhi ya maulama wanajuzisha mwanamke kwenda kuzuru kaburi, lakini asiweke siku maalumu, asijipambe, asifanye jambo lolote ambalo ni la haramu, kwenda kulia kaburini, asifanye jambo hilo. Tahrimu niyaha, kuharamishwa kuomboleza. Wa hiya rafu sauti bin nadbi, kuomboleza ni kuinua sauti kwa ile kulia. Wa shaqqu thawbi, na kupasua nguo. Walatmu lkhaddi, na kujipiga makofi. Wanatfu sha'ri, na kunyoa nywele. Wataswidu lwajhi, na kuutia uso rangi nyeusi. Wa khamshuhu, na kuuchana chana uso. Haya ni mambo ya kijahilia waliokuwa wakiyafanya watu wa kijahilia. Mtu akifiliwa anachana chana nguo zake, anajipiga, ananyoa nywele. Kwa hiyo haya mambo haya ni haramu kwa Uislamu. Jazaan ala almayit, kwa ajili ya kumsikitikia yule maiti. Waduau bilwail, na kujiombea kuangamia. Wa ghairi dhalika mimma yadullu ala aljaza, na mengineyo katika mambo yanayofahamisha kulalamika. Min qadai llahi wa qadarihi, kulalamika na qadha, hukmu ya Allah na qadari yake. Wa adami sabri, na kutosubiri. Kifo ni qadha ya Allah na qadari yake. Kwa Muislamu anatakiwa akifiliwa asubiri na aridhie qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, aone kwamba lile jambo limekadiriwa Tangu adhal kwamba atafiliwa na mtoto wake, atafiliwa na mume wake, atafuliwa na mzazi wake. Jambo limekadiriwa, ni lazima turidhie kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe na subra. Wadhalika haramun wa kabira, jambo hilo la kuomboleza ni haramu na ni katika madhambi makubwa. Lima fi sahihaini anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwa hadithi iliyo katika Sahihain kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laisa minna man latama alhudud, si katika sisi mwenye kujipiga makofi, wa shaqqa aljuyub, na akapasua nguo, wadaa bidawa aljahiliya, na akalingana ulingano wa kijahilia. Wa fihima aidan annahu sallam qala baria min as-saliqa walhaliqa washaqa. Mtume saa sallam ameepukana na huyo mwenye kutoa sauti kubwa kwa kilio, walhalika, na mwenye kunyoa nywele zake, washaka, na mwenye kuchanachana nguo zake kwa ajili ya msiba. Mtume saa sallam ameepukana na yeye. Yaqul wasaiqa hiya allati tarfau sautaha inda almusiba, yule anayeinua sauti yake wakati wa msiba, huu ndio asaliqa. Walhaliqa allati tahliqu sha'raha inda almusiba, yule anayenyoa nywele zake wakati wa msiba. Washaqa hiya allati tashuqu thiyabaha inda almusiba, ni yule anayepasua nguo zake wakati wa msiba. Wa fi sahihi Muslim annahu sallallahu alayhi wasallam la'ana an-naiha walmustami'a, Mtume amemlani mwenye kuomboleza na mwenye kumsikiliza. Ay allati taqsidu samaa an-niyaha wa tu'jibuha. Almustami'a ni yule anayesikia, anayekusudia kusikiliza kuomboleza na inamfurahisha ile kuomboleza. Hawa wote wamelaaniwa, yule anayeomboleza na yule anayefurahikia ile kuomboleza kwa mwenzake, wote hawa wamelaaniwa. Fayajibu alaiki ayatuha al-ukhtu almuslima, ni lazima kwako ewe dada Muislamu, tajannubu hadha al-amali almuharram inda almusiba, kujiepusha na amali hii yenye kuharamishwa wakati wa msiba. Wa alaiki bisabr, jilazimishe kusubiri, walihtisab, na kutaraji thawabu kwa Allah, hatta takuna almusibatu fi haqqiki takfiran lisayiatik, ili uwe ule msiba katika haki yako unafuta dhambi zako. Sababu msiba, ukipata msiba ukisubiri na ukitaraji thawabu kwa Allah, Allah anakupa thawabu kwa kule kusubiri kwako. Wa ziyadatan fi hasanatik, na inakuwa ni ziada katika thawabu zako. Qala Allahu ta'ala, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin, tutakupeni mtihani kwa kitu katika hofu na njaa na upungufu wa mali na upungufu wa watu na matunda. Wabashiri sabirin, wape habari za furaha wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao ukiwapata msiba, qalu inna lillah wa inna ilayhi rajiun, wanasema sisi sote ni wa Allah na kwake yeye tutarudi. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hao wana dua kutokana na Mola wao na wana rehma. Wa ulaika humul muhtadun, na wao ndio wenye kuongoka, hao wenye subra. Naam, yajuzu albukau, ndiyo inajuzu kulia. Alladhi laysa mahu niyaha, kulia ambako hakuna kuomboleza, kulia hakuharimishi. Mtume alilia alipofiliwa na mtoto wake Ibrahim. Mtume alilia alipofiliwa na mtoto wake Ibrahim. Akaulizwa, mbona hivyo ya Rasulullah? Akasema, innal aina tadma walqalba yahzan wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, macho yanatoa machozi, moyo unahuzunika, lakini hatusemi isipokuwa yale yanayomridhisha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wala af'alu muharrama, kilio ambacho hakina kuomboleza wala hakina vitendo vyenye kuharamishwa hivyo vya kuchana chana nguo. Wala tasakhuta min qada'i llahi wa qadarihi, wala kuchukia hukumu ya Allah na qadari yake. Lianna albukaa fihi rahmatun lilmayit wa riqqatun lilqalbi, sababu kulia kuna kumuhurumia maiti na huruma inatakiwa katika sunna. Kwa hiyo ile kilio ni kumhurumia yule maiti na kuriqatul qalbi, ulaini wa moyo.
Wa aidan huwa mimma la yustata'u radduhu, pia kilio ni katika jambo ambalo huwezi, yani haiwezekani kukizuia. Fakana mubahan wa qad yakunu mustahabba, kwa hiyo inakuwa ni halali kulia na mara nyingine inakuwa ni sunna kulia. Wallahu almusta'an, wallahu a'lam.